Sasa kuna kizuri kinachokosa kibaya? Hakuna kitu kinachokosa kinyume. Maadamu kuna kizuri na kibaya kipo. Kwa hiyo Ijumaa ni siku nzuri, basi iko siku mbaya. Mpaka uende chuo kikuu. Jamani, nirudie maneno hayo. Maadamu Ijumaa ni siku, basi katika wiki iko siku mbaya, ichunguze, itafute. Mpate fate, nitakuelezea. Usifanye mambo katika siku hiyo, unakwenda na maji. Mmoja katika mashake zangu alikuwa haipendi siku ya Ijumaa, kila kitu siku ya Jumanne. Kila wakati Jumanne leo. Na cha ajabu akafa siku ya Jumanne. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anazungumza aliwaangamiza watu fi yaumi nahsin mustamir, katika siku ya nuksi inayoendelea. Hujasoma Qur'ani wewe? Hujaona aya hiyo? Fi yaumi nahsin mustamir, aliwaangamiza katika siku ya nuksi inayoendelea. Wewe jifanyie mambo tu, ipo siku ya nuksi inayoendelea, maana itaendelea mpaka kiyama. Ikifika siku ni nuksi tupu. Mtafute shekhe wa kitwarika akwambie. Mashekhe wako wa kisasa watakwambia mambo yao, watakutosa eh? Na ndio wanakufa siku hizi kila siku mashekhe hao wenye ilmu zao wanafanyaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'u min qulubi al-ibadi bal yantazi'uhu bimauti al-ulama hatta idha lam yabqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau fadhallu wa adallu. Msali Mtume Muhammad anasema Mwenyezi Mungu haichukui elimu kwa kuifuta tu, hatoifuta, vitabu vitakuwepo, lakini ataichukua elimu kwa kuwaua wanachuoni wanaojua ile elimu. Hata wanakufa wanachuoni wanaojua ile elimu yenyewe, vitabu vitabaki, lakini wanaovijua Mungu atawachukua. Anasema hata idha lam yubqi aliman, mpaka akihakikisha hamuachi mjuzi hata mmoja. Hata hapo sasa ndo inapochanika sanda hapo. Unajua kichanika sanda, maiti haoshiki wala zikiki, anakwenda mbio. Hata idha lam yubki aliman, mpaka utapofika wakati ambapo hambakishi mwanachuoni hata huyu mmoja. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, watu sasa watawafanya viongozi wajinga, watawatafuta watu wajinga wajinga, watawafanya ndio viongozi wao wa kielimu. Fasuilu, wataulizwa maswali hawa viongozi wajinga wanaojifanya wamesoma soma kwa kujisomea kwenye